Namna ya kupita hamna jamani, simame basi barabarani. Yaani wote.
Msogea niende mbele.
Hamjamaliza kwani mwanzo na
Wazito sana.
Maisha, kila mtu anaishi maisha yake. Mbona unapenda kuniuliza maswali? Lakini tuanze tuko msibani. Au unataka nivunje na msibani? Sawa. Ah, mimi hamna anayenizuia. Kumbuka kabisa mimi ndo yaani rais akishaongea hakuna anayebisha. Bless that. Bwana saluti Kalima ogopi mtoto. Sababu anapita mwenyewe anachinja mwenyewe.
Taarabu ni ya jamii, asilimia kubwa ni jamii. Kwa hiyo na yeye akawa ile ile taarabu kupitia ile ile anapeleka kwa jamii. Maana kuna mtu mwingine pale anachangiwa, anaumwa hospitali, acha hao watu walikuwa hawahudumii watoto wao. Maana wewe ukikuwa hudumii mtoto wako, Dida ana bakora zake pale, anakuchapa na kikuchapa maana yake utanyoka. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anafanya kwa jamii na anarudisha kwa jamii, kwa sababu jamii ilikuwa inamhitaji Dida.
Wewe kama Mzee Yusuf kwenye tasnia hiyo ya taarabu kubwa kabisa, una nini cha kuambia kwa wale watazamaji ambao pia wanaweza kutumia fungu hili kwamba na mimi niweze kufanya hivi, au kwa wale ambao walikuwa bado hawajajua kuendeleza kitu kama hichi hapo, unawaambia nini?
Mimi nawaambia watizame nyendo zake zilivyokuwa, wafuatilie alikuwa anaishi vipi na watu, na wao watafanikiwa. Lakini wasije wakaja wao na staili mpya tu wakafikiria itawezekana. Dida katoka mbali sana. Dida wakati anaanza alikuwa simu kutwa kwangu, njoo tegese jingo nyingine, nirushe hapa Dida wachome wachome, kama mnazikumbuka hizo. Nilimtengenezea majingo kibao kiasi kwamba sasa hivi akawa hana pressure tena, jingo watu wenyewe wanapeleka. Wewe ufikie kwenye uwezo, usiache kumtizama Dida kwa hii mziki, usiache, kwa sababu ile ability yake ya kusema nyimbo isi inaanza inasema pengine la Mungu, mimi Mungu kanijalia hivi. Umeona, yeye atasema maneno pale, ushaona Mungu kanijalia hivi, wewe una kitu gani? Sasa yale maneno mpaka sasa na wewe ili ufike pazuri, ili ufike pazuri lazima uwe na uwezo.
Chombeza chombeza.
Maanake alikuwa na ability ya kuzungumza bila kumeza mate. Yaani anaweza hatari. Kwa hiyo ili hao wengine wanaowafikie waige mazuri yake na watazame alivyokuwa anaishi, maana hakuchagua Dida, hakuchagua.